Asante. Kwa majina naitwa Engineer Jones Olotu, ni mkurugenzi wa umeme vijijini kutoka Wakala wa Nishati Vijijini. Tumeona jana Compact ambao ni mpango mahususi wa kwenda kufikisha malengo ya Mission 300 umewasilishwa. Ni mpango ambao umesheheni miradi ambayo tunataka kuitekeleza ili kuweza kufikia malengo makuu ya kufikisha umeme kwa wananchi milioni 300 barani Afrika. Kwa hiyo mpango ule umewasilishwa na umepokelewa vizuri na miradi imeainishwa kule kwa maana ya taasisi mbili ambazo ni TANESCO na REA. Tuna miradi mikubwa upande wa TANESCO na tuna miradi mikubwa upande wa REA ambayo miradi hiyo ikikamilika kama ambavyo tumepanga, tuna uhakika kufikia wananchi wote wa Tanzania kuwafikishia huduma za umeme ifikapo asilimia mwaka 2030 kwa asilimia 100. Kwa hiyo mipango ile kwa upande wa TANESCO wana maeneo ambayo wanapaswa kuboresha ikiwemo kuboresha njia za usafirishaji umeme, lakini pia kuongeza vipooza umeme kwa maana substations, lakini pia kuongeza uzalishaji wa umeme. Na upande wa REA tuna miradi ambayo inakwenda kufikia vitongoji vyote ambavyo havijafikiwa na umeme. Kwa sasa tuzungumzie vijiji kwa sababu tumemaliza vijiji vyote. Kwa hiyo tumebaki na vijiji vitongoji 30,702 kati ya 64,359. Kwa hiyo vile vyote vipo kwenye mpango wa miaka 5 mpaka 7 na tumeandaa mpango huo, lakini pia tumeainisha utekelezaji wa vitongoji 4,000 kwa kila mwaka kwa kipindi cha miaka 5, vitongoji 20,000, na baada ya hapo tunaendelea kuongeza vingine. Kwa hiyo tupo katika hali ambayo tumeainisha mahitaji yetu, tunapata fedha ambazo tumezitegemea kuzipata, lakini pia tumeshaanza utekelezaji. Tumeandaa mahitaji na tunatangaza tenda ifikapo mwezi ujao Februari ya vitongoji 4,000 ambapo sasa ndo safari ya kwenda kumaliza vitongoji vyote vibakia. Na tukimaliza vitongoji unaweza kujiuliza baada ya hapo tunafanya nini? Baada ya vitongoji tunaona nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi ambaye yuko kijijini na ana uhitaji wa umeme tunamfikishia umeme kwa mujibu wa mahitaji yake. Ukitaka umeme wa 3 phase utaupata, ukitaka umeme mkubwa wa viwanda utaupata, na ukitaka umeme wa matumizi ya nyumbani kawaida utaupata. Na hiyo ndiyo kazi ya serikali na ndicho ambacho tunakifanya sasa. Kwa upande wa ushirikishwaji na support, tunapata support kubwa sana serikalini. Hii ni ajenda ya kitaifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amesimama kidedea na tunahakikisha tunatekeleza kwa mujibu wa matakwa yake, na hilo tumefanya vizuri sana. Na Mheshimiwa Rais ni kinara wa nishati safi ya kupikia duniani. Kwa hiyo nayo mipango yake tunayo. Amezindua mkakati mwaka jana ambao unasema ifikapo 2034 Watanzania asilimia 80 wafikie na nishati safi ya kupikia. Na akaenda mbali zaidi akasema kwa taasisi zote ambazo zinahudumia watu zaidi ya 100 zitumie mifumo ya nishati safi ya kupikia. Na hilo tumeshalianza. Tumefanya kazi na jeshi la magereza ambapo tunafunga mifumo kwenye magereza 129 ambayo ni ya nishati safi ya kupikia, lakini pia JKT tumezungumza nao na tufunga mifumo kwa makambi 22. Hivyo tunakwenda kutekeleza yale maagizo ya Mheshimiwa Rais ambayo yalitoka kwenye mkakati, lakini pia hatuishii hapo, tuna shule kongwe 52 ambazo tunazifunga mifumo ya nishati safi ya kupikia na chuo cha maendeleo ya jamii, ambayo hayo yote hayo ni maeneo ambayo tumeainisha, tunaanza nayo na kazi zinaendelea, na hapo sio mwisho. Tutakwenda hivi mpaka mwishowe ikifika 30 34 yale malengo ya Mheshimiwa Rais tumeyatimiza ya kufikishia huduma ya nishati safi ya kupikia wananchi kwa asilimia 80.